Vya majini na binadamu havitoisha kamwe, isha kamwe. Kisoda, kisoda, kwani hukati tamaa, kati tamaa. Kisoda, kisoda.
Ingia, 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 ingia. Karibu, karibu dada katika kilinge cha mganga Kisoda, mjukuu wa Mwachikoko. Karibu dada, karibu, karibu sana. Ondoa hofu, ondoa wasiwasi. Umefika mahali salama na uko mahali mikono salama. Hakuna chochote kitakachokubabaisha katika dunia hii. Karibu sana, karibu. Kama nilivyokuambia, ondoa hofu, ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Hapo uko mahali mikono ni salama. Mimi ndiye mganga Kisoda, mjukuu wa Mwachikoko. Hichi kilinge nilikabidhiwa siku ya Ijumaa saa 8 ya usiku katikati ya bahari, kiza kinene. Kwa hiyo basi, kinachonishinda kiko juu ya mbingu, sio kwenye ardhi hii. Bigi, chungulia kwenye kiota changu, chungulia.
Ndiyo mkuu.
Kwa majina yako wewe unaitwa Fatuma. Nimekadanganya?
Kweli.
Nimekujuaje? Wewe unaitwa Fatuma na tatizo lilo nalo ni tatizo la kidunia, tatizo dogo na ni tatizo kubwa. Na usipokuwa makini unaenda kupoteza mtu unayempenda na unaenda kupoteza maisha yako yote. Ukifanya kitu kidogo tu unaweza kuharibu maisha yako ya mfumo mzima wa maisha yako. Sawa Fatuma?
Ndiyo.
Wewe shida yako ni ndogo na ni kubwa, shida katika mviringo wa dunia ya mapenzi. Ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi. Fatuma, wewe una shida, una rafiki yako kipenzi, sitomtaja jina. Sheria ya kilinge changu hairuhusu kumtaja mtu kwa majina. Ni rafiki yako wa karibu kama ndugu yako, ndiye mnataka kula sahani moja. Hamujaanza kula, mnataka kula sahani moja. Na si huyo tu, kuna kiumbe chengine usichokifahamu cha ajabu. Hicho kiumbe kinataka mule sahani watu watatu, wewe na kipenzi chako rafiki pamoja na kiumbe cha ajabu. Sawa? Kwa hiyo basi usaidizi wangu ni mmoja. Uko tayari kusaidika?
Ndiyo.
Uko tayari kusaidika?
Ndiyo, niko tayari.
Uko tayari kusaidika?
Ndiyo, niko tayari.
Unacho kifua cha kubeba dhamana ya kilinge hiki?
Nacho.
Uko na kifua?
Eh.
Napenda watu kama nyinyi. Najua una shughuli nyingi, nisikuchoshe sana. Wakulu hawapendi kazi ya mambo mengi. Mambo yetu machache na ni mengi sana. Sasa basi, kwa masharti nitakayokupa, ukifanikiwa unaenda kumpata mpenzi wako na hakuna mtu yoyote atakayeshughulika kumsongelea. Akimuona anamuona kama vile polisi, anamkimbia. Watu wote watakushangaa wewe. Sawa?
Sawa.
Sasa basi, masharti ninayokupa, upaswi kuoga chooni, unapaswa kuoga kwenye kitanda chako. Sawa?
Sawa.
Na mimi nitafanya mambo, usiwe na wasiwasi. Hicho kitanda utaogea na utalalia kwa masharti ya siku ngapi?
Tatu.
Siku ngapi Bigi?
Tatu.
Umeelewa?
Ndiyo.
Nitakupa dawa. Hakuna kuoga chooni, na unapolala uweke chini ya mto wako. Sawa?
Sawa.
Fatuma, Fatuma, Fatuma. Una jina zuri Fatuma, isipokuwa watu wanataka kuchukua bahati yako Fatuma. Lakini nakuahidi wajukuu, wazukulu, wa Mazilambe, wa Mazilombo wako kwa ajili ya watu kama nyinyi.
Ndiyo, nakuamini.
Sawa?
Nakuaminia.
Kwa hiyo basi nakukabidhi dawa hii kwa masharti ugeuke kinyume. Kabla ya kugeuka kinyume, nataka dawa nikuletee kwa mkono wangu.
Ingia, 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 ingia. Wakulu, wakulu, mulichoniahidi nionesheni kwa macho, munithibitishie watu waone kazi yenu ni kazi ya kikweli wakulu. Unaiona hii? Usiogope Fatuma, hivi ni vitu vya kawaida sana kwetu sisi wazee wa Kilinge, na hata nyinyi pia hamupasi kuogopa. Hii ndio inayowasaidia. Unaona hii, naikaza naikaza, wakulu wangu, namfungia dawa hii aende akaifanyie kazi. Sasa Fatuma, geuka kinyume nyume, chuchumaa kama unafanya haja kubwa, sawa? Nikisema Mwazilambe wasema embe, sawa?
Sawa.
Mwazilambe,
Embe.
sauti sijasikia mwana maji wangu pamoja na tunayemsaidia. Mwazilambe,
Embe,
Embe.
Mwazilambe,
embe,
Embe.
Mwazilambe,
embe,
Embe.
Mwazilambe,
Embe.
embe, embe.
Mwazilambe. Wakulu, yoyote atakayemsongelea muone kama moto, si wanga si wachawi, wamkimbie kwa dawa ya nguvu hizi mulizonipa. Fatuma, inua mkono juu, upokee dawa hii kwa mkono wako wa kushoto. Ni upi ule unaonawia haja kubwa na ndogo ni gani? Sasa basi, Fatuma, nenda salama. Na kukabidhi Fatuma, na kukabidhi masharti. Unapofanikiwa utaniletea kitu ambacho utakachokiona ni sawa. Sina tamaa ya dunia.
Sawa.
Nenda Fatuma, nenda Fatuma, nenda. Mwana maji wangu, tumemaliza kazi inayopasa kuifanya.
Ndiyo mkuu. Kabisa mkuu.
Kuna kitu kimoja, kuna yule mjinga aliyemuua kaka yako
Ndiyo mkuu. Yupi huyo?
atakuja hapa, sawa? Unaona hii
Ndiyo ninaiona.
tunamtia hapa, hatoki daima.
Ni lazima tumtie hapa na ni paswa tuifukie.
Ndiyo, ndio maana sikuwa na wasiwasi na wewe wakulu alizonipatia. Unaijua kazi vizuri, umenifurahisha Mkulu, nafurahi. Tuchuchumae kijana wangu.
Vipi mama mtu nawe? Watu wakati mpaka bafu nikojolea.
Ah.
Amka basi, wasemaje?
Nimesubiri mpaka saa hii sijapata majibu mpaka saa hii. Vipi? Mbona sikuelewi?
Majibu gani? Majibu ipi hiyo?
Tuliniambia utanijibu.
Oh, hata nilisahau bana. Ile niko sawa. Mimi basi najua tayari mimi niko na mtu, kwa hiyo usiwaze. Mimi ni wako kuanzia sasa hivi. Na leo pia nimejipanga kama ni uniambia unanipeleka kwako kanionyeshe vitu hivi, niko tayari leo nije zetu. Basi sawa, twende zetu.
Ah, twende zetu. Ah, rudi hapa.
Wewe umesema tuende, nirudi vipi?
Rudi hapa.
Majini taviweza kweli? Oh, vita vya majini na binadamu
Mkuu, kuna jambo.
Kuna vita mmevianzisha msivyoviweza.
Bigi, fanya kazi
Ndiyo mkuu.
utaviweza kweli?
iliyokuleta.
Vita vya majini taviweza kweli? Oh, vita vya majini na binadamu havitoisha kamwe, isha kamwe.
Yusra! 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 Nakuhitaji mara moja.
Naam Malkia.
Asante sana kwa kuitikia wito wangu na kutuma uende duniani kwa mganga Kisoda. Kuna mwenzio amezidiwa nguvu, natakana uende sasa hivi uende ukamsaidie,
Nimekusikia Malkia.
lakini mimi nitakupatia nguvu kwa sababu mganga Kisoda ana nguvu sana.
Kwani hukati tamaa, kati tamaa. Kisoda, kisoda, We hukati tamaa, kati tamaa.
Mbona mumekimbia kama kweli nyinyi ni majini wa ujinini? Hamushindi kwa mganga Kisoda. Mwana maji, umeona watoto?
Ndio.
Ni watoto wadogo sana kama sisimizi, mjukuu wa sisimizi.
Nimeona.
Sasa basi tusipoteze muda, tunawafuata walipo. Hapa ni kazi tu. Mwana maji wangu, twende zetu.
Ndio mkuu.
Kisoda, Kisoda mehatarisha vifo vya watu wasio na hatia. Kisoda, utaviweza kweli vita vya majini? Utaviweza kweli? Oh, vita vya majini na binadamu havitoisha kamwe, isha kamwe. Kisoda, Kisoda, kwani hukati tamaa, kati tamaa. Kisoda, Kisoda, we hukati tamaa, kati tamaa.